Chumba namba 9 na naomba uzingatie usalama wake.
Hot kiss, hot kiss, hot kiss.
Busu la moto, busu la moto.
Hot kiss, hot.
Unachonikodolea macho kama iliyo bwana na nani aliyoimba chino yule na yule dada aliyofungiwa ni. Fua huko. Kwani unajisaulisha? Kama tumepangia na zamu ndani. Kila mtu zamu zamu, leo zamu yako.
Sasa mke wangu, unajua kuna vitu vinatakiwa vifuatwe protocol, sawa? Mimi nikutafutie hela, nije tena nifue. Hivi unanichukuliaje hivi? Hivi una akili kweli wewe?
Naitoa wapi akili? Wakati mume wangu mwenyewe una akili. Au wewe umesahau kwamba ndege wanafanana ndo wanaruka sehemu moja, umesahau?
Wewe. Unajua unatakiwa uyashike maneno yako. Yaani unatakiwa uniheshimu mimi ni mume wako. Yaani unakaa unaongea ujinga ujinga. Nitakuvyoga vyoga, nitakuvuruga, nitakupiga wewe. Mjinga.
Tongea lini unaanza kunipiga mimi? Leo mara ya pili. Niguse uone kama sikukuvunja. Ela unawezaje kunipiga mtoto nzuri kama mimi? Yaani unanichukuliaje? Kumbe wewe unaniangalia kwa kuoga uoga eh? Wewe niangalie vizuri, mimi pisikali wewe. Ebo. Na ufue hapo, acha kutofyola tofyola. Mtazame nywele zile. Wewe ni nani?
Sasa ndugu yangu, yaani lile lijamaa ilibaki kidogo tulifumaniwe nakwambia. Ndo nikaenda nikaliokoa. Walitaka walifumue. Nakwambia nikatokea hapa nikaambia nyie, hemu liacheni hilo lijamaa.
Unaongea na nani? Yaani Wasukuma sijui mkoje, sijui akili, sijui mnaishika mikononi, sijui miguuni, hata siwaelewi.
Yaani hivi wa Makonde sijui mkoje yani. Mtu nisiongee mambo yangu ya kazi unakuja kunifanyia hivi kweli?
Mambo ya kazi ndio unaongea, unajiachia hivyo kama unajisaidia Jacob. Mambo ya kazi gani? Yangekuwa yanafanyika ofisini wenzio wangepata nafasi.
Hivi unadhani ulivyonifanyia Wasukuma wakijua utafanikiwa kweli? Na unga wote umemwaga. Sasa tutakula nini jamani?
Utajua wewe, kwani wewe si ndio mwanaume? Yaani mimi hapa ninasubiri kula. Yaani wewe utoke ukatafute. Mimi hapa ninasubiri kula. Na ole wako nicheleweshe. Nataka nikutinde ule wewe leo. Hey, huwezi kuamini.
Toka asubuhi hutaki nitoke. Umeniambia nifue. Sasa hiyo mihela mimi nitaitafutia wapi sasa?
Utajua wewe kama mimi akili zangu zina fikra hiyo kwali mwene mtajua wenyewe. Mimi ndo nishakwambia mimi nataka kula na nasubiri na utoke hapo ufue hapo ukatafute unga nipike mimi. Shenzi mkubwa.
Hivi kumbe wanaopiga makeup ndo wanakuaga hivi? Ah. Yaani wewe Makonde sikujui jina.
Please Aisha, naomba unisamehe.
Unadhani inatosha kwa nilichokiona?
Please.
Don't ever touch me again.
Hot kiss. Hot kiss. Hot kiss.
Busu la moto. Busu la moto.
Hot kiss. Hot kiss. Hot kiss. Hot kiss.
Busu la moto.
Siwezi kumwambia mkeo. Nachotaka ni mimi kuwa na wewe. Moyo wangu umeshindwa kuvumilia hiki kitu. Nakupenda, trust me. Na hii siri itabaki baina yangu mimi na wewe.
Hongera sana, umefanya kazi nzuri sana sana. Pesa yako utaiona ndani ya muda mfupi. Fanya kile ambacho umeagizwa.
Achana naye.
Sio rahisi kama unavyofikiria. Ni ngumu sana kwa upande wangu. Ni mume wangu.
Kiukweli nakuona dhaifu sana. Una kiu na uko baharini, unakufaje na kiu?
Usiseme hivyo. Kuna muda maji sio uhai.
Kwa sasa huwezi kuona chochote kwa sababu unampenda, ila kumbuka unachokizidisha kina madhara pia.
Kosa kubwa ni kukubali kosa. Yaani ulitakiwa kusema sio wewe, hata kama wewe ndio ulikuwa umefanya kosa.
How Abi? Ameniona kwa macho, nawezaje kusema sio mimi?
Najua, ila ulitakiwa kusema sio wewe. Yaani ni mwiko mwanaume kusema ni yeye akiwa amefumaniwa.
Kwangu mimi ilikuwa ngumu sana. Eh? Alafu yule sio mwanamke rahisi.
Vipi, kuna shida?
Vitu vinaendaje?
Pole sana, Lakini mimi nakuomba tu usirudie kufanya makosa tena. Yule mwanamke anakutesa sana. Unatakiwa kutafuta mtu wa ziada. Yaani umeona kama mimi kuna huyo, kuna Mwajuma, kuna Aisha. Yaani naweka tu. Sasa haziwezi kunitesa hata siku moja za mapenzi kwa staili hiyo. Mimi naenda zangu kula nyama.
Hot kiss, hot kiss, hot kiss.
Busu la moto, busu la moto.
Ah, jadili mke wangu, chakili mgongo hilo. Yaani ukipunguza mdomo wewe ni bonge la mwanamke. Kuna muda nawaza wewe ni Kajala au ni nani? Yaani unancha.
Yaani hujanipa chakula na unataka chakula. Yaani hapo pati kitu. Niguse uone.
Sasa mke wangu, hata mimi mwenyewe ujue sijala. Tule kwanza hiki ambacho kipo. Mimi mwenzoni na njaa.
Lione kwanza. Yaani niguse. Nakupangia gumi wewe. Shenzi na kanza tuneka mipaka hakuna kukaa kula kugusana gusana. Sasa ule wako uvuke mpaka ninakupasua pasua wewe na ninakupeleka usukumani kwenu.
Ah, jamani, usinifanyie hivyo. Unajua mwenzako nina kiwi. Nige hata kidogo basi. Mke wangu.
Kiukweli nimeenjoy sana Maginga. Umejua kunifikisha. Pole sana kwa yaliyotokea, ila jitahidi tusiwe tunakutana pale, ni sehemu ambayo ishakuwa na changamoto.
Usijali, hili litaisha, na najua nitaongea vipi na mke wangu. Litaisha hili.
Kiukweli nimeenjoy sana Maginga. Umejua kunifikisha. Pole sana kwa yaliyotokea, ila jitahidi tusiwe tunakutana pale, ni sehemu ambayo ishakuwa na changamoto.
Nisikilize mke wangu, nakupenda sana, na ndio maana wewe nimekufanya kuwa mke, ila usinichunguze. Hakuna unachokichunguza kikakosa dosari, hakuna.
Usilegee kwa neno lolote lile atakalokuambia.
Hot kiss, hot kiss, hot kiss.
Busu la moto, busu la moto.
Tulia wewe.
Sitaki kusema baba mkwe ni mwizi. Sawa wewe. Nimeenda kusalimia ukweni, lakini simu langu limeibiwa. Sikia sasa we mjinga. Ile sauti ilopiga simu ile ninaijua, ni sauti ya baba mkwe. Na ile lisimu ukishangaa ni 80,000, yeye anatakaje laki sasa?
Kwanza ukome. Tena ukome kabisa. Mi babangu hawezi kuiba simu kama ile. Ile simu ile kopo. Unaika chaji saa 3 saa 4 nazima hiyo simu. Alafu sikiliza, mi babangu wa kishua. Yaani mimi ninatokea kwenye upande wa kishua. Sema wewe tu unanichafua chafua hapa.
Ah, nyewe kumbe mnajifanya mnazo, mnanichukulia na mimi mzima. Sasa sikia, fanya juu chini, lisimu langu lirudi, la sivyo ndio tutajuana vizuri.
Uwe samu gani? Mtu umenyata hivi hivi, mimi sina kutsitili tu hapo. Baba huyu ananitia aibu mimi. Kisa kikopo kama kile anaiba, kutia na aibu. Baba. Baba unanitia aibu. Sasa unaibaje kopo kama hiyo jamani? Mimi huku nazalilika kisa simu. Rudisha simu hiyo bwana. Sio hivyo. Sasa wewe ni tafutie namna ya kusema, maana wewe umeshakanyaga. Mimi nakutetea huku lakini ile baba yenyewe fanya urudishe simu bwana. Nishushe brandi. Alafu mimi huku najibrandi sana. Wanzingua baba.
Ukiweka hiyo chai sitokunywa.
Nione naiweka chai alafu unakataa kunywa. Kwa nini unashindwa kuflash vitu? Tayari nimeshakosea, haitobadilisha chochote kama mimi nimekosea. Kwa nini unashindwa kunielewa?
Wanaume sijui mpoje. Wote ni wachafu. Unapata wapi nafasi ya kujitetea? Unajitetea vipi? I hate you.
You hate me. What do you want me to do? Nimeshakosea, umenifumania, it's true umenifumania. Sasa unataka nifanye nini? Nimeclear iko kitu kwamba nimekukosea. Naomba unisamehe. Unataka nifanye nini zaidi ya iko?
Kwa hiyo unanifokea, si ndio? Yaani umenikosea na unajua na bado unaendelea kunifokea. Hivi unapata wapi nguvu ya kuzungumza neno lolote?
Dada, twende kuona ujinga wa shemeji. Ana mgeni wake wa kike.
Wewe umefuata nini nyumbani kwangu? Na nani kakuelekeza hapa?
Nimekufuata wewe.
Unapata wapi ujasiri wa kuingia ndani kwangu malaya?
Malaya ni wewe ulioshindwa kumdhibiti mmeo ndani na akatoka kunifuata mimi nje.
Stupid. Unawezaje kuwa na mamlaka hapa kwetu? Dada, kwa nini tusimpige huyu?
Haina haja. Binti, naomba utoke kwangu. Toka.
Nimekuja kukupa taarifa. Nimegundulika nina mimba yako. Kwa hiyo jiandae kuitwa baba.
Kiduchu, kwa nini unafanya hayo yote?
Kwenye kila kosa lako kuna jema upande wangu. Na ungenisikiliza mimi tusingefikia huku.
Amini maumivu yapo na lazima iwe hivi.
Yaani kumbe ndo maana siku ya lindoa letu niliibiwa simu. Kumbe nilibaba mkwe. Sasa sikia, leo sitaki kusikia la muazini wala la mnadi swala. Nataka vyangu. La sivyo hapa patachimbika, hatutoelewana kabisa.
Aviviti mume wangu, yani ile simu sio kama baba liiba. Yani simu ile baada tunatoka wewe ukaisahau kwenye mkeka. Kwa hiyo baba aliichukua akahifadhi kwa madai yake. Kwa hiyo nilivyompigia pale anairudisha.
Wewe, yani limfuko langu limekuwa mkeka. Yaani nilichogundua Makonde yote ni wezi tu.
We koma we. Yaani bora nitukane mimi kuliko kutukana kabila langu. Tena ukome, wa Makonde wezi wamekwambia. Ati kuiba ni kwa simu gani? Kwa simu gani tena ukome nitakuvuruga wewe.
Sasa nisikilize kwa makini, sawa wewe? Hasabu yako ni kunipa michezo ulioninyima jana. Sasa nikuguse usiku ujipindue.
Wewe mchanganyikiwa nini? Yaani mimi mwili wangu ndio ufanyia kufidia mambo yako ya kijinga. Kwa simu gani pa? Simu kopo. Simu ingi kwa simu ya maana unalipia 2000 kwa siku. Simu ya maana unalipia 5000 huko, sio 2000. Jinga mkubwa.
Sasa nisikilize mjinga. Leo utatafuta pa kulala. Sasa leta migoko yako, nitaivunja hiyo.
Wewe mwanamke, naomba unisikilize. Fanya kama kile nilichokwambia.
Siwezi Abi, siwezi kufanya.
Unasemaje wewe?
Abi unanipiga.
Hapo sijakupiga, hapo nimekugusa.
Bidonga. Bidonga. Mume wangu. Mfungulie bwana, watu wanapita aibu nje huku. Mume wangu. Yaani mambo ya kipumbavu ni yananifanya mimi yananiweka nje. Bidonga.
Nimefanya kila kitu kama mwanamke Butua. Niambie, kipi ulikosa kwangu? Na kama kuna cha ziada ambacho mimi sina, kwa nini hukuniambia nikifanye?
Dada, kuwa mtu mzima. Kwa nini usifanye maamuzi ya kueleweka?
Nitafanya mimi hayo maamuzi.
Hot kiss, hot kiss, hot kiss. Busu la moto, busu la moto. Hot kiss.
Bidonga. Bidonga.
Dada mkubwa.
Yaani ya makubwa kweli. Sasa na wewe kumbe kuja kufuata nini? Yaani kwenye matatizo unaongeza matatizo haya, kilichokuleta mjini huku nini?
Sasa hasira za nini big sister? Umesikia kizungu hiko? Nimekuja mjini tu Dar es Salaam, hata vizungu vinatoka tu vyenyewe Vingereza. Nimekuja kuleta simu ile niloka niambia nilete mjini.
Kwa hiyo simu inajaa mfuko nzima.
Haya mang'amba yangu ya kodi mwenyewe, nguo zangu za kubadilisha. Kwa sababu nimekuja huko nimesikia kuna michongo bandarini kule.
Ndio nikisikilizia sasa, niseme nitoke nyumbani Mtwara, nije nisikilizie mchongo bandarini. Nitoke nyumbani Mtwara nije bandarini, nauli zinaisha. Ndio maana nimekuja huku. Nitaka kaa sana kidogo, maana nishio mwenyewe kule nyumbani. Na ukoloni mbele na nazingua kweli. Takuwepo hapo.
Ukae wapi? Hivi nyie mnanichukuliaje labda nyinyi? Eh? Yaani muniibie simu, haitoshi naona nataka uje ukae hapa hapa. Chumba chenyewe kimoja. Wewe nisikilize, huo ujinga mimi sifanyi. Aha, hapa sasa nimegundua kitu. Kumbe mnaniigaga eh. Yaani nikija kule kwenu, wewe unaniiga makodi yangu, si ndio? Nimenunua kofia jeusi na wewe umenunua kofia jeusi. Hivi kumbe nyewe Makonde ni majinga sana eh.
Koma wewe.
Koma we.
Tena ukome haraka haraka. Maana ukisema ukome taratibu taratibu si mpaka uzoee, utachelewa, mambo yanakuwa mengi. Koma kwa nguvu. Si dada mimi niache tena. Wrong coming home hiyo.
Nilichogundua Makonde hawa watahamia wote sasa kwenye hiki kichumba hiki. Mwisho wa siku atamleta paka ule jamaa. Yaani hapa nisipojikaza hapa watanirudisha na nilio Mwanza wajinga wakubwa.
Dada. Kumbe miaka yote hiyo unikigala chini, nikilala chini.
Kwa hiyo ulivyokuwa unadanganya ulijua mimi nalala juu eh? Yaani mimi ndo ninalala hapa. Yaani wewe muongo kupitiliza. Wewe unasema baba yuko Mtwara wakati baba yuko Kibiti pale.
Nilikaona natoka Mtwara polini. Nakuja huku tena Kibiti machakani. Basi nikasikia taarifa sio baba kanambia nipitie simu pale nilete huku. Kwa hiyo mimi nikaona niunge moja kwa moja tuje mjini huku. Maana ningeenda pale baba naye akabadili maamuzi nibaki. Na nimekuja hivyo.
Sasa shemeji yako akikwambia naomba simu yangu utampa? Utampa au utampa ndevu hizo?
Yupo mbali atasikia na wewe. Vitu vingine tutaongea, tutajua mbele ya safari huko. Hamna kitu kinashindikana bwana. Sema uzuri kigodoro cha ndinya ndinya tu juu chini juu chini. Kwa hiyo fuko linaweka wapi?
Weka kwenye pua hapo. Pua kubwa kando ngala gari. Sijui umesadifu wapi wewe?
Uje nimepata wapi vipi wakati na mipua ya kwenu? Nishukuru Mungu kipua chako kizuri. Kipatala kwangu tazaa tu na wewe mitoto mipua mikubwa kama kitimoto.
Hii ni nyumba yako, sio yake. Alafu binti mzuri kama wewe unapata wapi shida? Hivi baba akiona sehemu ya mgawanyo wa mali yake inakutesa kiasi hiki, atajisikiaje?
You know nothing about love, Kiduchu.
Of course I don't. Hata kama nikijua, siwezi kuwa mjinga kama wewe.
Basi ujinga wenye faida ni bora zaidi kuliko ujanja wenye hasara. Unaenda wapi?
I don't think I deserve to be here.
You are not serious, Butua.
Tayari nimekukosea. Hata nafsi yangu inanisuta. Nimefanya makosa makubwa sana. I'm sorry. Acha nikaanze maisha upya.
Vizuri.
Kiduchu, shut up. My love, mimi nimekusamehe.
Dada.
Kimya Kiduchu. Hapa unazungumzia moyo wangu ulipo.
Busu la moto. Busu la moto.
Yaani isingekaa babako nilazimisha, mimi nisingekuja huku.
Jiji lina joto kweli, yani kama napikwa hapa.
Mimi nikakulazimisha baba wapi? Wakati kule wewe umekimbia kubeba matindima ya korosho. Yaani unaona kigongo kukinadhiri tu kuenda mbele, unazeeka kabla ya siku zako. Ona ndevu. Yaani umeshindwa hata kunyoa. Unajua mimi huku ninaishi maisha mazuri eh? Sasa uyaone maisha ninayoishi huku.
Lakini kweli we naye una moyo. Kila nikigeuka inko hii, yani naona kama vile nipo jalalani. Umewezaje kuvumilia kikwapa hiki miaka yote?
Sasa hapo anajiita Sambo. Yaani mimi ndo Samboi wa mtaa. Yaani mimi Samboi wa mtaa. Hivyo yaani ananitambia mimi huyu. Mimi namwangalia, huyu Samboi gani? Lakini ninamuacha sasa, ninamsetidi sababu ni mume wangu.
Lakini yote kwa yote bwana, baba naye anazingua. Yaani mtu na watoto tayari mko watu wazima. Kuwapa urithi hutaki. Na unaona kabisa maisha yao yameparaganyika yako sawa. Eti shemeji, hiyo nzuri kweli.
Wewe usinishirikishe kwenye manyimbo yako sawa? Nyie si mna wasanii wenu jamani, lazima mnishirikishe mimi. Mimi sitaki undugu na nyie jamani, niache basi nilale.
Sasa mlamu wako anakushirikisha kwa ustaarabu uzuri tu. Wewe unashindwa kutoa ushirikiano sababu gani? Uo ndo ushamba ninaosemea. Unajifanya kukataa wewe shamba.
Sawa, mimi mshamba, lakini sitaki mnishirikishe. Simumshirikishe limsanii lenu. Basi mmeshindwa kulishirikisha limsanii. Mikorosho sipo, shirikisheni korosho, lazima mimi. Tulia mjinga, nataka nifanye nini sasa? Nyama makonde yote hamna kitu, nyewe wajinga wajinga tu.
Kaza matusi.
Deko, nachanganikiwa kweli. Na wewe ndio umeniunganisha kwenye hii kazi. Ila
Ila nini? Usipofanya hivi nitampoteza ninayempenda.
nahisi huruma na nahisi kumpenda kweli Butua.
Sikiliza. Wewe upo kwa ajili ya kukamilisha kazi yako. Sasa ukianza kujiingiza kwenye mahusiano hali ya kuwa na kulipa, I will teach you big reason. Fanya kazi yako, kamilisha kazi yako. Kumbuka, nampenda sana alionipa kazi hiyo.
Yaani umesikia mjumbe sasa? Haya majinga mawili haya. Ili ni mke wangu, ili mdogo lake. Lakini sasa kinachonipoa, huyu mke wangu anajua tunaishi chumba kimoja. Kamuongeza na mdogo wake. Cha ajabu sasa leo mdogo lake sasa. Linakula kama viwa vijeshi. Mimi unafikiri nawezaje kumudu na ugumu wa maisha sasa hivi? Mimi huyu simtaki aondoke mjinga huyu.
Kwanza mjinga mwenyewe umeelewa? Mjinga mwenyewe. Wewe unajua huyu mimi mdogo wangu alivyofika unataka nilale nje. Nilale nje. Huyu sasa alali nje na analala pale pale kitandani. Na ugomvi wa jana ule mdogo. Yaani wewe ukinizingua kutwanga kweli, yani pale nimekugusa tu. Yaani bado nimekugusa tutakutwanga wewe.
Alafu wewe umesikia mjinga, punguza mdomo, umesikia? Alafu kilichoniuzi kabisa yameungana amenipiga yani.
Jamani. Sasa mimi nataka kuuliza, kama nyewe wenyewe mlikuwa mnaweza kuyamaliza, mmefuata nini?
Yaani mjumbe sikiliza. Kwanza huyu, yani toka amenioa mimi, yani hawataki ndugu zangu. Siku ile tumeenda kusalimia nyumbani, tumerudi ameniambia mimi amemuiba babangu, amemuiba huyu simu. Yaani mimi ana simu ya kumuiba babangu. Yaani ananitia aibu baba yangu mimi. Alafu isitoshe amekuja ndugu yangu tokea amefika, yani ananisemanga muda wa kula, ananisemanga mara unakula sana, mara unakula kichafu, mara unafanya hivi. Yani mimi nashindwa kuelewa. Yani huyu anataka kunimiliki, kuniendesha sana kama anavyoendesha ng'ombe kwao. Sasa mimi huyu hawezi kunimiliki. Yaani wewe mimi huwezi kunimiliki. Afu mbele ya ndugu zangu. Yaani wewe unyenyase mimi ndugu zangu. Mbona mama yako mdogo alivyokuja siku ile mimi nilimpokea na niliishi naye vizuri. Wewe mdogo wangu amekufanyia nini? Sasa huyu hatoki na ukifanya masiala unatingindwa wewe na unarudi kwe.
Unamsikia huyu mjinga anavyotamba? Unamsikia huyu mjinga? Wewe tamba pande za mjumbe, pande zangu utambi. Sawa mjinga?
Sasa kwani uongo babako alijaiba lisimu langu? Alijaiba lisimu langu. Lisimu la 80,000 wasema ni wagela, si wajinga.
Nini lakini unanifanyia hivyo? Eh? Mbona unashindwa hata kuheshimu hisia zangu? Kwa nini unakuwa unaniumiza mara kwa mara? Na mimi nina moyo najua.
Wewe mwanamke, naomba unisikilize kwa makini. Nilishakwambia nini unatakiwa ufanye. Haujafanya, unataka nifanye nini sasa?
Kwa hiyo nikifanya ndio utaonyesha jinsi gani ninavyokupenda? Hmm? Lakini naumia, unajua. Usinifanyie hivyo basi. Embu nipate nafasi kidogo kwa karibu na wewe.
Ndio maana yake ukifanya nahisi kila kitu kitakuwa poa.
Lakini nimefanya kila kitu. Yaani kila kitu ambacho kingetakiwa kufanya mimi nimefanya. Abi, huo ndo mwisho wangu mimi wa kufanya, ndio uwezo wangu ulipoishia.
Mimi sikutesi, bali unajitesa wewe mwenyewe. Unatakiwa kutekeleza. Nikutakia wakati mwema.
Usiende. Unajua ni kitu kikubwa sana unachotaka mimi nifanye. Kuna muda nafikiria mpaka nafika mwisho. Na unajua kabisa kiasi gani nakupenda.
Mimi pia. Unaelewa kabisa kama nakupenda sana. Lakini nimekupa huo mtihani kwa sababu nahitaji kuivunja ndoa ya Butua. Na naamini kabisa wewe ndio kete yangu ambayo naweza nikaicheza na nikashinda. Na nilishakwambia ukajitongozesha kwa Butua, ili mradi tu mke wake hajue mahusiano yenu, then mimi nitakuwa nimeshafanikiwa na jambo langu.
Kwa nini? Alafu
hauwezi ukajua bwana kwa sasa, ila baada ya kufanya hivyo nitakwambia nini maana yake.
Lakini naona kama umeshajua udhaifu wangu, unanichapa tu vile ambavyo mimi, yaani unataka wewe. Lakini nitaweza kweli?
Wakati nakuchagua wewe nilijua kabisa kuwa utaweza, na ndio maana nikaamua wewe uifahamu hii kazi.
Sawa. Ila nina mpango. Huo ndo mpango wangu.
Tutafanikiwa.
Hot kiss. Hot kiss. Hot kiss.
Nyamaza baba, nyamaza. Eh? Huo ndo ukubwa mwanangu. Na siku zote kuna methali nasema ukipenda boga upende na ua lake. Eh? Sasa unapokataa ua lake unamaanisha nini? Huyu ni mke umemuoa, hujamuoa polini huyu. Hata hao ngedere wana ndugu zao. Hata ukioa paka lazima kutakuwa na mapaka yenzie. Sasa wewe kwa nini unachukia ndugu yake? Au huyu mwanamke naye akiamua akatae ndugu zako, kweli mtakuwa na maisha gani baba? Eh? Mtakuwa na maisha gani nauliza?
Sawa mjumbe, wanasema ukipenda ua upende na boga sijui. Sasa ili ua gani? Si mavi mavi. Mimi silitaki ili litaondoka. Au kuna haya mawili. Ili liondoke libaki ili au liondoke au kavipi ni wewe wote sasa.
Yaani mjumbe, mimi muongeze anavyozidi kuendelea, nasikia maumivu moyoni mpaka machozi yanakile lengalenga, nasikia kulia kweli yani. Kwa sababu nshikaji huyu shemeji sijui anakishinda kunifananisha mimi na maua ya maana paka mavi mavi kweli. Kuna maua ya saa 8, kuna yale maua saa 6, kuna maua mengine mekundu yale. Unikinita mavi mavi kweli. Alafu huyo nikisema eti mimi nakula kilo 2. Sasa kilo 2 ndugu yangu mimi gwagwa au magomba.
Kilo 2 mimi nimaliza kilo 2. Mimi nimekula sana kilo 1.25 tu. Ndo hapo nimejitahidi kweli mpaka tumbo limewamba. Na jina yenyewe tulikankanda yuko sababu ya mambo yake mwenyewe. Yeye ni kitukana kabila zima, yani Makonde wote kuanza Tandahimba kule mpaka Msumbiji. Mpaka wale Makonde yako Simbinde Sambonde wote kawatukana. Uvumilivu kanishinda mimi nkandandia nkambonda tu.
Unasikia linavyotamba ili jinga, unasikia linavyotamba ili jinga. Mjumbe, mimi sikufichi. Hawa kama ni watu wako basi baki nao. Mimi siwezi kulea ujinga. Yaani linanitia hasara. Da, maisha magumu, lenyewe nao linaongezeka chumba kimoja jamani. Basi mnionee hata huruma.
Bwana sikiliza nikwambie. Mimi hapa nilichoona, mazungumzo yako nimeyasikia, mazungumzo ya udada ukaka sijui nimeyasikia, lakini mimi nimechekecha kwenye akili yangu kama mjumbe mwenye busara. Wewe una makosa. Huyu dada yuko sahihi. Sijui umenielewa? Hebu nenda bwana, we mama uko sahihi. Ninachoomba nendeni mkaishi kwa amani, mpendane, acheni malumbano, acheni migogoro. Mtakosa riziki ndani ya nyumba. Sawa Msukuma? Kampende mke wako, kampende shemeji yako, kaishini kwa amani. Mbona mko watatu tu jamani? Mngekuwa 13 ungeishiaje?
Alafu mjumbe huyu atakama tukakavika ukumi. Yaani huyu aelewe. Unaona hapa sisi tumekaa, tukirudi tena nyumbani nti tena uanzishe tena.
Nakwambiaje, hawezi kuwa na mzozo zaidi ya hapa. Huyu anatafuta mengine, kwa sababu kule kuna dawa za mbu, wengine hawapo, wamepungua. Kwa hiyo ataenda kuikava yeye, haina shida, kwa sababu sasa hivi hakuna dunia ya kumpiga mtu uwe na sababu maalum. Hamna dunia ya kusema umkate mtu shingo uwe na sababu maalum. Kwanza kuchukua sheria mikononi mwako ni vibaya, we Msukuma. Hawa sio ng'ombe, hawa ni binadamu, kaishi nao. Ulitaka baba, ulijiona umekuwa uwe na familia. Familia ndio hiyo inaanza. Kaja leo kaka, kesho atakuja dada, wifi, kesho kutwa atakuja mama. Sawa? Nendeni mkaishi wanangu. Wala msiwe na mambo kama hayo bwana, kapendaneni. Ugomvi ugomvi wa nini we Msukuma na wewe? Haya mamangu.
Asante mama, yani umenipambania kweli leo.
Nashukuru, usiwe na wasiwasi, kwa sababu sisi wanawake tunapenda sana kuonewa. Kwa hiyo mimi nilivyoangalia mume wako hana pointi. Kwa nini mkatae kakako?
Yule alikuwa ajui kama wanawake sisi nguvu moja. Na yule mjinga sasa, wanaume wajinga kama wale tunabidi tuonyeshe na mfano kwake Mungu huo atakoma.
Unaona? Haya bwana, nendeni mkaelewane, msitaki tena mgombane jamani, raia wangu.
Butua, nina mimba.
Kiduchu, kaitoe hiyo mimba. Kiduchu, kaitoe hiyo mimba. Na sitaki Aisha ajue chochote. It is not better for me. It is not better for me. Kaitoe mimba hiyo. Nilikwambia kila unachokifanya kitaleta makosa. Kila unachokifanya kitakuja kuleta kosa kubwa sana. Sasa kwangu na kwako ili iwe bora, na sitaki Aisha chochote kile ajue. Kaitoe hiyo mimba.
Butua, trust me, siwezi kutoa hii mimba.
Kiduchu! Kiduchu!
Hot kiss. Busu la moto. Busu la moto. Hot kiss. Hot kiss.
Bila shaka umeshakamilisha kazi yangu eh?
Deko, kiukweli nimeshindwa kuendelea na huu mpango. Na kuhusu kile kiasi ulichoniambia utanipa, sikihitaji tena.
Wewe unasemaje wewe? Hivi kirahisi rahisi tu unakuja unaniambia maneno kama hayo?
Unajua ni nguvu gani nimewekeza kwa ajili ya yule mwanaume? Nimepoteza vitu vingapi kwa ajili yake? Afu unaniambia tu kila sasa siwezi kufanya. Wewe siwezi kukuelewa.
Siwezi Deko, nampenda Butua.
Sasa Chimami, unajua nimekuona umelishika hilo lijiti hilo. Hilo kazi yake nini kwani?
Jamani, hii si pamba hii hapo na nini masikio?
Ah, hilo kumbe nilipamba la masikioni.
Ndio.
Sasa sia, hemu fanya nione kwanza kazi yake.
Wala tulia.
Ah, linanitekenya sasa.
Ha, Dizonga. Kwa unataka kusema hujawahi kufanywa hichi kitu?
Yaani linanitekenya nasikia raha. Hemu endelea basi kunifanyia bwana.
Wewe bana. Ah.
Yaani umesikia Chimami? Hilo lipamba linanitekenya najisikia raha. Yaani utamu wake ukipitisha kwenye sikio zaidi hata milinda nyeusi hadi. Hebu endelea basi na wewe.
Bwana nini unanitikisa? Inaweza kaingia hadi ndani, tulia.
Yaani Chimami, nikwambie tu ukweli. Yaani ama vitu unaonifanyia, lile limakonda lijawahi kunifanyia, silipendi mimi.
Wewe leo unamng'ang'ania sana makonde wako. Bora hata uje huku kwa Wazalamu. Unajua si Wazalamu tuna vitu vyetu eh.
Si tunaenda kwenye kikao bwana. Wamenisema na limjumbe eti wewe hujui sijui nini una roho mbali, imeniletea na lishemeji lake pale nyumbani. Ndio maana nimeamua zangu tu nije huku kujilia malaya yangu. Wewe mnipe malaya basi na wewe.
Ila wewe ndio maana mimi jamani.
Sasa umesikia Chimami? Unajua kingine kinanichanganya. Naona umenitia kwenye ile beseni. Kwani ili na kazi gani sasa?
Ndio maana nataka nikumalizie hapa, kuna niliu kusafisha masikio nikuogeshe.
Yaani unaniogeshea humu?
Ni Dizongo, unajua unanitia aibu. Sisi wenzi Wazalamu, yaani tukiwa na wanaume zetu lazima tuwape tipeti, tuwaweke kwenye beseni, tuwaogeshe, yaani kila kitu tunawafanyia. Yaani yao kazi yao yani kukaa tu.
Sasa umesikia Chimami? Yaani hivi unavyoniambia unaniogesha kwenye ile beseni unanichanganya. Kwa sababu kule kwetu Mwanza mimi naogeleaga kwenye mziwa Victoria. Yaani hapa sasa unavyoniogesha kwenye ile beseni, nakumbuka ile lijimbo la yule limsanii Limboso ile, kuna jamaa linaogesha kwenye beseni. Jamani leo mimi nitafaidi kweli yani.
Ngoja basi nikuogeshe.
Sasa nisikilize nikwambie. Hapa nimekuita kwa sababu hii moja. Nataka nikupe kazi.
Ah, tatizo unaongea sauti ya chini. Ongea juu nikusikie.
Nimekwambia hivi, kuna kazi nataka nikupe. Kazi yangu ni ngumu lakini ni nyepesi kwa sababu nakupa pesa. Nadhani unamjua Butua. Sasa nataka umwachanishe na mwanamke wake Aisha.
Ah, sasa hapo mwanzoni nimekusikia. Mwishoni umemaliza sijakusikia.
Hem, sogeza sikio lako hivi. Nakwambia hivi, nataka nikupe kazi umwachanishe Butua na mke wake Aisha. Badala ya hapo nakupa pesa. Awamu hizi tatu. Naanza kukupa 50,000 kwanza.
500,000? Mbona pesa nyingi sana?
We baba wewe, 500,000 unaijua wewe? 500,000 kwa kazi gani? Nimekwambia nakupa shilingi 50,000 kwanza. Hayo ni malipo ya awali. Nasema tena, nakupa shilingi 50,000. Mungu wangu, wewe kazi utaifanya kweli?
Ah, 50,000 pia bado pesa nyingi sana. Ila sawa.
Ndio hivyo nilivyokuambia. Naomba usichukue muda mrefu. Fanya unavyofanya, hangaika unavyohangaika, tumia mbinu zako zote za kivita. Nimekuita na kuamini. Na ukinifurahisha nakuongezea na 20,000 ya juu.
Ah, nimekusikia lakini mwishoni sijakusikia ulivyomaliza.
Nakwambia hivi, nakuongezea na 20,000 ya juu. Jamani.
Sawa, nimekuelewa.
Mama mama. Hey, huyu kazi ataiweza kweli jamani?
Hivi kule vijijini sio nikitia nini?
Nimekula asubuhi tu. Sasa hivi minyoo inacheza tumboni njaa tena. Si ndo miamila nikitia. Si ndo navikisomea vyakula huku. Chakula kikai tumboni. Mbe tu dada apike tena.
Ubwabwa wa umu umekwenda wapi?
Nasema swali gani ya? Kwa nini hujui chakula kinaendaga wapi? Kimeenda kinapotakiwa kwenda.
Sawa, unakoendaga, lakini nilikutuma upeleke. Nilikutuma ili mimi mwenyewe nimeshindwa kuupeleka. Tena kilo 3, sio kusema kilo 1 au nusu.
Vitu vingine ukiwa na akili timamu sio mpaka uambiwe au utumwe. Unatumia akili tu ya kuzaliwa. Mimi nimeona pale mmeka chakula. Nakipita natoka narudi. Naenda narudi. Nikasema nikistiri, nikitie tumboni tu nikakila. Ila kwa nia njema tu.
Yaani unavolopoka afu unavoyamwaga maneno kama unajua kutafuta ndugu yangu. Yaani wewe siku moja inabidi nikupeleke juani ukakae hata masaa mawili ndio ujue uchungu wa kutafuta, ndio utaheshimu vitu vya watu.
Alafu hilo swala la kilo 3 hilo jambo la kushangaa kweli. Kwani hilo jambo geni kwenye masikio yako macho yako? Jambo la kawaida. Ile ingekawa ugali. Ingekawa ugali kweli mwenyewe ningeshangaa ugali mtu mmoja kilo 3 anamalizaje? Lakini punje. Mwenyewe nashangaa imeshaje ishaje. Ni haraka haraka kweli. Ni matonge yangu si matatu si manne. Nimemaliza tu punje. Punje na raha yake dada.
Yaani mtoto unakula, japo kuona nepi lakini unakula, unakula kunishinda mimi dada yako. Yaani bobo kilo 3 umekula kama una watoto. Au wewe umepata kibuzi umempelekea.
Alafu hilo swala la kusema eti wewe sijui mimi nikajitafutie mwenyewe sijui nijihudumie. Wewe mwenyewe ndio umetaka kwa kuzaliwa na mtu mkubwa kwenye familia ndio naki nimhudumia mdogo. Sasa mimi tena nikapigwa na jua wakati dada yangu upo. Na unansukuma ambaye anaweza kufanya kazi kweli, yani kilengenje nginja mimi nikala. Kazi fanya mimi nakula. Umeyataka mwenyewe.
Yaani nyinyi wanaume sijui mkoje yani. Yaani lishemeji lako limenizingua nalo mpaka kutoka jana mpaka leo hajarudi. Na nikipita upande wa pili na wewe unanizingua, ubobo wangu umekula. Oya mimi sitaki maneno mengi, nataka ubobo wangu.
Niingize kwenye mambo yako ya kifamilia. Mambo yako na mwanamume wako mimi msiniingize. Kama yeye ajeje mimi ninusu nini? Yaani swala la mimi kula wali mpaka nikamaliza na yeye kutokuja nyumbani vinano sina. Alafu tunavyobishana hapo nazidi kuniongezea njaa tu. Maana nimekaa hapa nasikia njaa na wanavyonitia maneno hivyo. Njaa nikizidi kuongezeka. Fanya mpango basi upike tule ila uwe wali.
Eti njaa inaniuma ikiwezekana pika tena punje. Unajua kutafuta. Tena leo ndo mara ya kwanza na ya mwisho kula ubwabwa mwingi kiasi hicho. Yaani wewe siku hizi nikipika ugali na kukatia robo, ukila ubwabwa unakula robo. Afu utajua uchungu wa maisha upoje. Ugonjwa zimu mkubwa. Nitazame kofia kwa kana gema pombe.
Mnasemaga mtu kikutana ngozi ndio nimekula nyama sijui. Nyama nimekula na ngozi ya nne.
Buto ni mwanaume wangu na ninampenda sana, na kuomba kaa mbali naye. Na kuhusu hiyo mimba wala usiitoe. Mimi nitawajibika na sio yeye.
We ni wa ajabu sana na ni jasiri pia. Kuhusu hii mimba sitoitoa, ila ningependa baba yake ndio awajibike na sio wewe. Na kwa nini wewe?
Hiyo mimba ipo kimakosa hapo. Na ninachoomba chochote kuhusu hela basi wasiliana na mimi na sio mwanaume wangu. Na imani umenielewa. Good day.
Oh, oh, chumba chote ni baridi na mwantu wa kumbukumbu. Busu lako la moto linaunguza moyo wangu.
Oh, busu la moto
sasa ni majivu tu.
Kumbe ndo utaratibu wenu. Haya.
Sasa unafanya nini?
Kumbe nazingua.
Mwenyewe uone. Yaani mimi ning'ate kucha na wewe tena ung'ate kucha. Jamani, atakayetoa kidole mdomoni ni nani?
Mimi nikajua labda ndo utaratibu kwa sababu wewe ndo nikaanza.
Ono nikaanza kung'atang'ata vidole, nikajua labda kuonesha heshima na ustaarabu, kusikiliza mtu kwa umakini huko mjini ndo nikianza kwa kung'ata kucha. Kumbe nazingua.
Yaani wewe bwana, unataka kuniambia mimi bado hujanielewa tu kodi yangu kwako? Eh? Au hujui maana ya kodi? Nimekuelewa nakupenda.
Ah, yameanza kutokea. Yaani nikawa naambiwa kijijini kabla sijaja huko yameanza kutokea. Haya ndio nikawa naambiwa kule ukienda mjini kuwa makini. Kuna watu wanajifanya jilimbo salimbwaso, wanajifanya na kupenda, kumbe wanakujaza kwenye mfumo. Wanakitaka kutumia kuchezewa, kutumia vibaya tu. Ndio nyinyi nishaanza kuwaona. Sasa niliambiwa kabisa, ukiona dalili hizo inabidi uwe na mikazo. Yaani ukienda mjini kuona mikazo. Kwa hiyo hapa ni mikazo mikazo. Mimi sitaki mambo haya.
Hapo kwenye mikazo sasa kwangu mimi ndo unakosea. Kwa sababu hiyo mikazo aliyokuambia huku mjini kwa wanaume wenzio ndo ukaze. Sijui umenielewa? Lakini kwangu mimi unakazaje jamani? Mimi mwanamke, wewe mwanamume, unakazaje? Mimi bwana nimeshakuelewa, nimekupenda, yani nimekuzimikia. Tangu nilivyokuona siku ya kwanza ile pap, roho yangu kile. Nadhani umenielewa eh?
Yaani kule nyumbani nikirudi, nikisema hata niende kuwapa salamu tu, kuwapa hai, kwa sabai. Wakisikia naongea kama cha huko, yaani nimebadilika eti sivai nguo zangu za kinyamwezi hizi. Wananitenga, wananikataa. Na kuwa nakula mabibo, wao wanakula korosho. Ila yote kwa yote, ndio mwingine inabidi vijana tuepuke dhambi tu.
Zambiani.
Kwa sababu hii nitakwenda kuifanya dhambi kubwa na moto wake huu. Huu moto wake uje poa. Yaani wewe ukiangalia umri wako na mimi sawa. Wewe si kama mama yangu tu.
Mimi mama yako na kadi lako la kliniki. Najua tarehe yako ya kuzaliwa. Wewe mwaka, siku. Nimekukuta hivyo hivyo una nywele juu mpaka kwenye miguu. Wewe una matatizo gani wewe? Sikiliza nikwambie. Kwanza una simu?
Simu natoa wapi? Mimi simu sina.
Unaona sasa? Lazima nikununulie simu. Tena nataka nikununulie simu kubwa. Alafu nataka nikununulie simu yenye alama ya upendo na kununulia simu yenye Apple.
Hiyo smartphone hiyo. Sasa hapo kweli nikinijaza hapo. Hapo kutoboa siwezi. Yaani kama nikinunulia simu na nipenda hapo inabidi nikupende tu namna nani hapo.
Wewe unafikiria nini? Hebu kuwa wa mjini basi. Mimi nataka nikutoe huko kwenu Msumbiji, sio Mtwara. Nataka nikutoe huko nikulete mjini. Na hicho Kiswahili pia kitanyooka na kwamba kitakuwa amazing. Sawa eh?
Sasa nikibadilika kabisa mpaka Kiswahili watanikataa nyumbani kule Makondeni kule.
Wewe hawakukatai tena, ukienda kule ndo tazidi watu kukupenda kwa sababu watu wanapenda Viswahili vilionyooka. Atakwambia jamani karudi kama mtoto wa mjini sio nini kwa ajili yangu mimi sawa. Usikonde, kila kitu hapo unachotaka utapata. Sasa wewe, mimi nataka nikuulize, hiyo hayo manyanyaso wewe ndo unayakubali? Na wewe Msukuma, mara mmepigana, mara sijui mmeng'oana macho, mara sijui nini. Kuna siku utakuja kufanya kitu cha ajabu, utaenda jela. Hey, kule kuna watu wamepungua kule wakula maharage, kwa hiyo watu wanatafutwa kwenda kujazia. Unataka maisha hayo? Sasa nini mtoto, bahati ishakudondokea hiyo, unataka upige teke fuko la hela eh? Utaki kuokota dodo chini ya mwarobaini? We naye winjo basi
Hey, kumbe yupo serious.
Hapo ndo mimi nachopenda hicho cha uchanganyikiwe. Hebu angalia mjengo, mimi nakaa mimi na mjukuu wangu tu eh? Ukija wewe yani unajiachia, unakuwa father house.
Basi ana shida, mimi nimekuelewa hapo. Mimi tayari nimejaa kwenye mifumo. Yaani kwenye 18 nishaingia tayari, wewe tu kumalizia tuta hii. Kwa hiyo hapo sasa mimi niende nyumbani kwanza nikale, alafu baadaye tuongee vizuri.
Wala usijali, afu mtoto najua mweupe, sema ndo jua tu
Unajua.
eh. Wewe tembea taratibu basi eh? Unataka umie uanze kunipa shida mimi au? Utanyooka tu. Hata hiyo miguu yako akirukaruka utotaacha. Sasa ole wako nikuingize mjini uje ujione wa mjini amazing, uniache mimi uende kwa watu wengine. Mbona mizizi ya bamia inakuhusu?
Bibi kauye mjumbe wa mjini, akilitaka lake sijui utasema nini.
Ale baba huyo katoka kazini, zawadi mkononi kaleta na ungo. Ae. Sikiliza, ale baba huyo katoka kazini, zawadi mkononi kaleta na ungo. Mke wangu vipi tena? Ujua toka nipo kule na kuona unakwenda unarudi kama mpima viwanja vya Land Package Investment bwana.
Wewe nisikilize, umenielewa? Yaani leo niko tofauti na siku zote. Yaani wewe mimi unaniona, yaani sijui unanionaje? Nataka kujua leo ulikuwa wapi na jana umelala wapi na leo unarudi sasa hivi ulikuwa wapi?
Kwanza asante sana mheshimiwa mke wangu kwa swali zuri. Mimi bwana, jana nilikuwa zangu site, unaona? Site kule nilikutana na likazi lenyewe la zege alilali. Sasa baada ya kuona zege alilali, mimi na zege tukawa macho macho. Zege linaniangalia mimi naliangalia. Ndio maana nimelala huko huko. Alafu isitoshe sasa, we mke wangu mwenyewe unajua tunaishi kwenye kichumba kimoja. Tuko mtu tatu. Unaona bwana? Nikaona pale mke wangu na yule shemeji yangu tunabanana, ngoja tu nilale kazini, ndo nikaunganisha ndo narejea sasa li mwanamume lako. Yaani kazini kwangu jana kulikuwa na kazi. Kwa mimi na kazi, kazi na mimi.
Yaani wewe uwe kazini alafu nakupigia simu upokee. Eh? Au bosi wako ndio amekufundisha sasa hivi ukiwa kazini familia yako ikikupigia simu usipokee? Kumbe wewe mimi unaniona mtoto. Eh? Yaani wewe mimi unaniona mtoto. Sasa leo hapa pakaliki mpaka uniambie ulikuwa wapi. Na humu ndani uingii. Yaani wewe utaniambia leo ulikuwa wapi?
Tulia sasa, kumbe na simu wewe ndo mjinga. Mimi nilikupigia simu kwenye ile namba mpya hujapokea. Uongo? Uongo? Alafu nisikilize. Ukiwa unaongea na mimi usinipandishie kibesi. Sawa mjinga Makonde. Mimi ndo mwanamume humu ndani. Ndo nina amri. Mjinga we. Naenda ndani kupumzika. Sasa uje huko napo upige makelele. Leo nitakuvyoga vyoga, nitakuselebuka kabisa mjinga wa tabia. Yaani mwanamume naongea nimekula na mkoti wa suti unanipandishia sauti wewe.
Yaani leo timbwili utaloliona leo la shangedele. Yaani wewe leo utanijua mimi kama si wakali ama si wa moto. Utanijua leo. Hivi tena uingie humu.
Nini? Nini? Mjinga na ndani naingia na ufanyi lolote.
Hii ni nini?
Dawa hiyo haina madhara na nimeshampa Abi mara kadhaa, ameitumia kwa wanawake zake aliowapa mimba. Kwa hiyo ni nzuri sana,
Haiwezi kuleta madhara kwa sababu mimi sina nia ya kumzuru Kiduchu, lakini ninachohitaji ile mimba itoke, kwa sababu mimba kuendelea kuwepo katika tumbo la Kiduchu ni athari kubwa sana kwangu, italeta matatizo makubwa sana kwenye ndoa yangu.
na ukitaka kwa ushahidi zaidi unaweza ukampigia Abi. Kwani umeruhusu kutembea na shemeji yako?
Kuna wakati unaweza ukafanya kosa na usijue kosa lina ukubwa kiasi gani. Najuta sana, najuta mno Dr. Willy, kwenye kila nilichokifanya nakijutia, lakini ndo yameshatokea makosa, siwezi kuyasahihisha. Ndo maana naiabudu amani. Nampenda sana, nampenda mno Aisha.
Kumbuka, hakuna kitu kibaya kama kuruhusu chozi la mwanamke anayekupenda kwa dhati. Don't repeat the same mistake.
Kiduchu, inabidi nikupe dawa ya kupunguza kutapika, kwa sababu wewe kuendelea kutapika linaweza likatengenezeka tatizo kubwa sana.
Kama una uhakika hiyo dawa itanisaidia kulinda hichi kiumbe tumboni, ni sawa, nitameza tu, ila unihakikishie.
Sipo hapa kwa ajili ya kukudhuru, lakini nipo hapa kwa ajili ya kutengeneza amani. Sitaki ajue chochote kinachohusiana na sisi. You know that I love Aisha very much. So please,
Try to understand what I'm saying. Nakuomba sana. Sitaki Aisha ajue chochote. Try to understand me, Kiduchu. Aisha yuko wapi?
Daisha tangu alipotoka asubuhi hakuniaga, kuniambia popote anapoelekea.
Hakikisha hata kama unataka kutapika, Aisha asijue. Hakikisha hiki kitu. Nakuomba sana.
Chumba chote ni baridi na mwantu wa kumbukumbu. Busu lako la moto linaunguza moyo wangu.
Oh, busu la moto
sasa ni majivu tu.
To be honest, Abi, unamkosea sana Butua na unafanya makosa makubwa sana. Hivi unasahau kama sisi wote ni marafiki? Na isitoshe tunajenga nyumba moja ya maendeleo. Kwani unakosea nini?
Nisikilize Dr. Wili. Mimi nipo tayari kufanya chochote kile kwa ajili ya Aisha.
Kwani tatizo gani? Yule si ni mkewe?
Nikwambie tu kitu ambacho hukijui. Kabla ya Butua kuwa na Aisha, mimi hapa Abi Batazari ndo nilipaswa kuwa na Aisha.
Kwa nini hukuzungumza naye Aisha kabla ya kuwa na Butua?
Sitaogopa tatizo lolote lile. Nitafanya mimi moyo wangu unapenda, ili mradi tu kuwa na Aisha.
Abi, unatengeneza tatizo kubwa sana utakaloshindwa kulihimili.
Alafu sikia Dr. Wili, nakuomba kabisa hii siri ibaki kuwa yetu wawili tu, usimwambie mtu yoyote yule. Ishi nayo.
Mke wangu, hivi unatambua kama wewe anakufuatilia toka huko ulipotoka?
Ni hata kwa sijui kama kuna mtu ananifuatilia.
Kwa nini unamfuatilia mke wangu?
Watu wa huko bwana wanaongea sauti za chini sana. Yaani mimi nikiwa nyumbani watu wanaongea na wasikia. Ongezeni sauti bana niwasikie. Yaani maana mmekaa ni kidumu na mfuniko hata hapa siwaelewi.
Wewe nisikilize. Hiyo michongo unayoleta mimi mwenyewe nafanya hivyo mwenyewe mtu wa kazi vile vile, ushaelewa? Alafu tambua huyu mimi ni mke wangu wa ndoa na michezo yako yote naijua. Umemfuatilia toka nipo kule na kuona. Ndio maana nimekuja nimesimama hapa, lengo ni kudake na nimekudaka. Sasa leo ushaingia kwenye 18.
Unaongea sauti ya chini. Sikusikii, ongeza sauti.
Ah, unajifanya punguani, si ndio? Unajifanyia mnazo, si ndio? Sasa leo umeatimba. Mke wangu, nataka nimuonyeshe nani aliyomtoa kanga manyoya. Sasa nisikilize. Hizo pigo unazozileta wewe ni mwenyewe muuni kitambo, tena kitambo. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwa nini waliniita makavu.
Mume wangu, mtu mwenyewe unaona bwabwa huyo. Wewe unataka umgeuze mchele. Sasa hebu achana naye bwana.
Bwabwa huyo. Sasa ngoja, kama wewe bwabwa, kama mchele, mimi leo nataka nikuonyeshe kazi, ndio utajua kama mimi makavu. Alafu vitu vyangu, mali zangu hazichukuliwi na maboya kama nyinyi.
Sasa hilo kofi hilo linataka madhara hilo.
Ina maana wewe maneno yasikii, ila kofi umelisikia kama nataka nikupige, si ndio?
Kofi sijalisikia, nimeliona.
Umeliona eh? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Sasa.
Yaani unasikia Chimami? Mimi nilijuaga watoto tu ndo wanabebwa. Kumbe mpaka mijitu mizima jamani.
Ila wewe una maneno. Sasa hivi tu nimekubeba unaongea ongea. Je, tukienda huko ndani?
Mimi nikwambie tu ukweli. Mimi yule Makonde alijawahi kunifanyia hivi vitu. Kwa nini unazidi kunichanganya? Kuna muda nawaza nisirudi kabisa kule mimi.
Yaani nakwambia Dizonga leo. Uko ndani nimekuandalia kitu kizuri. Yaani nataka nikakuonyesha jinsi kiuno kinavyofanya kazi yake.
We Chimami, utaniua mimi mjinga, nitashindwa kurudi kwetu Bariadi ujue.
Usiogope, hivi ndio vitu vyetu Wazalamu, sio shida zetu. Shida wanazo hao. Nashangaa unamng'ang'ania ng'ang'ania Makonde, anakufanyia vitu vyote hivi. Anakuogesha, anakubeba, anakufanyia kama hivi ninavyokufanyia mimi.
Hapana, sasa umesikia? Aibu nitaona mie, twende.
Na nataka unioe.
Usijali, hilo lipo kwenye mkakati. Tena kwa sababu Makonde nilimuoa kwa ng'ombe wawili. Wewe nakupiga hata 10. Twende bwana tuwai, mimi nataka nikajue iko kiuno kinafanya fanya vipi.
Una haraka wewe. Si utadata huko ndani wewe leo.
Bibi Kauye mjumbe wa mjini, akilitaka lake sijui utasema nini.
Bibi. Nini tena? Wewe nini? Kitu gani?
Sasa bibi, haya ndo mambo gani haya? Ukiangalia huyu ni kijana mwenzangu kabisa. Nikosea bibi?
Fata yako, sawa eh? Usiyafate yangu. Hivi unajua haramu yako halali kwa wenzio? Eh? Nataka mimi bibi yako, mimi nitabaki kwa bibi tu. Wacha wajukuu wa wenzio wale wafaidi. Juu usiniingilie mambo yangu, fanya kazi zako.
Bibi, unajua mimi ni mwanafunzi, afu ndo mwalimu kwa hapo unanifunza unajua.
Nini? Hata kama nini? Mimi siwezi kukuingilia wewe mambo yako. Fanya unavyoweza. Sikiliza nikwambie mjukuu wangu, naishi ninavyotaka mimi. Siishi unavyotaka wewe. Usinidisturb.
Bibi Kauye mjumbe wa mjini.
Sasa unaenda wapi? Sasa unaenda wapi?
Wewe Chimami nisikilize, usinione mimi ni mjinga sawa? Wewe mwanamke gani uchoke eh? Unalizungusha likiuno kama lifeni libovu. Ah, mimi nimechoka bwana, niache mtoto wa mwanamke mwenzio.
Unasemaje wewe? Usinipandishe mashetani yako kwetu Kizalamu, sawa eh? Hapo umeingia kwa Mzalamu. Hapo uondoke hivi hivi. Yaani tu naomba tuingie ndani.
Wewe nisikilize Chimami, wewe ni mtu gani uchoke eh? Yaani mtu nimekupeleka la kwanza, sawa. La pili sawa. Unataka la tatu, la nne na la tano. Mimi nachoka, mimi situmii mafuta, niache basi jamani.
Mimi Mzalamu nishazoea 5 kwenda juu. Sawa eh? Hivyo vinani vyako viwili ulivyonipa, yani sijatosheka, sijalizika. Yaani kama vile umelashialashia. Naomba tuingie ndani tukamalizie. Sijalizika hata kidogo. Yaani unanitekenya, unataka kanichekeshe nani? Tena utanichekesha mpaka mbavu ziume.
Chimami, hem nisikilize basi. Unajua mimi nina mke, sawa? Kwako nimeshashinda mechi mbili. Acha nyumbani napo nikashinda mechi mbili. Sasa zote unataka nishinde kwako.
Mimi sitaki kusikia hiyo habari ya mechi mbili. Mimi nataka mechi 5. Yaani Dizonga, unajua unanitibua. Kumbe ulijua una mke, kwa nini ulianzisha mahusiano na mimi? Kwa nini ulianzisha mahusiano na mimi? Si ungebaki na wewe tubota lako la mua. Hey, mimi naomba tuingie ndani. Hiyo baba I don't care. Twende ndani tukamalizie. Hapo ukitoka ndani kama mlenda uyoga utajua wewe. Hiyo mimi sijali.
Ah, Chimami bwana.
Tuondoke bana.
Ah.
Mjomba nimemkuta.
Wewe. Hiyo ndo salamu. Afu sikia nikwambie. Zungumza na mdogo wako. Narudia tena kwa mara pili, zungumza na mdogo wako. Kinachoendelea ipo siku ndio kumrekebisha mimi. Na ndio ufanye hivyo mjanja mjanja hivyo hivyo. Ndio kumharibu siku yule.
Sasa wewe, yaani wewe kwa akili yako ukae hapo unaposema utamfanya yule sijui utanini utamfunza. Hivi wewe una akili gani ya kumfunza yule? Yaani leo ndo nimeamini watu wafupi akili zao ndo zimedidimia chini kabisa.
Kwa tabia anayoifanya, sisi hapa ndo watoto wa mjini. Sasa nakuhakikishia, na ule makonde wake ule mimi ndo nitamnyoosha. Kwa hiyo bibi unamtetea, si ndio?
Ujinga gani ninaotetea mimi? Wewe unaongea kitu gani hapo? Hivi kwani uchungi mdomo wako huo? Una matatizo gani ya akili?
Sasa unajua bibi,
Ndani. Nenda bwana. Za nyumbani ndugu yangu.
Hivi anavyosema mtoto huyu ni ya kweli eh?
Wewe niambie umefuata nini ndugu yangu, shida yako nini, kipi kimekuleta? Wewe unaenda kuongea mambo ya mtoto. Ushasema mtoto. Sasa mtoto anakuwaga na akili? Si mpuuzi mmoja tu.
Sasa mimi nilikuwa nimekuja mpango tuliongea siku ile ile.
Alafu mwenzako nilikuwa nimepitiwa kabisa kabisa. Yaani nimesahau. Afadhali umekuja kunikumbusha. Lakini mimi ninachokuomba, ule mpango tusiufanye leo, tufanye kesho. Maana leo naona kama nina mambo mengi sana. Alafu najua tukifanya yale mambo yetu inabidi tukae tutulie, akili zote, mawazo yote yawe pale. Sasa ikiwa mawazo mengine yako huku Mbagala, mengine sijui yako wapi, tutaharibu. Au unaonaje hiyo?
Aha, haina shida. Kwa hiyo nije kesho, nitimbe kesho.
Kesho.
Haya. Nitatimba hapa liamba niko hapa.
Umeona eh?
Eh.
Nakujua mapema tu.
Haya, kwa heri.
Haya, msalimie shemeji.
Haya.
Haya. Wifi. Haya, bye. Haya. Namwongea wifi. Wifi. Haya bwana, usijali, kesho kila kitu kitakuwa sawa.
Bibi kauye mjumbe wa mjini, akilitaka lake sijui utasema nini.
Madam. Madam. Sasa naona mpango wetu unaenda kuwa vizuri.
Kwa hiyo bila shaka mambo yamekaa fresh.
Tatizo lako madam ni hapo hapo kwenye upande wa sauti. Unapenda sana kuongea sauti ya chini. Ongea sauti ya juu nikusikie.
Nakwambia hivi, bila shaka mambo yameenda fresh.
Ah, ndio. Mpango umeenda vizuri. Nimekutana na Butua, kuna ujanja nimemfanyia. Nimemwekea kondomu kwenye mfuko wake. Kwa akifika nyumbani, ugomvi utaanzia hapo na mpango wetu ndio utakuwa umeanza.
Wewe, mbona unatumia plani za kitoto lakini? Yaani uchukue kondomu ukae kwenye mfuko wa Butua. Unafikiri jambo lako litaenda linavyofanya? Eh? Sikiliza nikwambie. Mimi nimetumia zile plani za kimataifa lakini wapi? Sasa ndugu yangu wewe kweli ukachukua mambo kama kweli jamani tutafanikiwa hii tunataka kukifanya?
Na nimeshaanza kutumia hela kwenye ule mpango wetu. Sasa kuna ile hela yangu 50,000, naomba unipe 20,000.
Wewe una akili wewe? Yaani nikupe 20,000 wakati hata kazi hujaifanya? Kwa wewe upumbavu ambao umefanya nikupe 20,000? Wewe unaumwa so, yaani utakuwa kidogo akili zako hazifanyi kazi vizuri. Sasa nisikilize nikwambie, tusichezeane akili. Nimekupa kazi, fanya kazi. Toka.
Tatizo madamu, wewe unakuwa na roho nzuri sana kupitiliza. Mimi sitaki kula sasa hivi.
Halo, kwambia unataka kula nani? Nimekwambia toka kanifanyia kazi yangu, ondoka.
Ah, hapo nimekusikia. Naondoka.
Mungu wangu. Nitatoboa mimi kweli? Ah.
Hivi unahitaji nini kwenye maisha yangu?
Wakati unahitaji mahusiano na mimi, si nilikwambia mimi na mke? Eh? Na mheshimu Aisha kuliko unavyofikiria. Yule ni zaidi ya kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa nini umekuja kuharibu ndoa yangu? Eh? Wewe una uhakika gani kama una mimba? Mimi nimekutana na wewe mara moja tu. Hiyo mimba inaingia vipi? Eh? Kwa nini umekuja kuharibu maisha yangu? Eh? Kwa nini?
Nakumbuka joto la midomo yetu, sasa ni baridi tu, hakuna jibu. Moyo wangu unavuja damu. Hot kiss, oh hot kiss, inaniuma. Umenisaliti, umenichoma, mapenzi yetu sasa yamefika mwisho, lakini bado nakumbuka hot kiss, hot kiss. Umenipa mimi hot kiss, oh hot kiss.
Hot kiss, hot kiss.